Swali kubwa kwa sasa kwa mashabiki na wadau wa soka nchini ni juu ya hatima ya kocha Pablo Franco Martins. Wengine wanataka atimuliwe kwa kuona hajatimiza malengo yake aliyokabidhiwa na timu, na wengine wanapiga chepuo la kubakishwa kwa Mhispania huyo wakidai kuwa aliikuta timu ikiwa katika hali mbaya zaidi na hata hicho kidogo alichokipata ni mafanikio makubwa zaidi kwake na timu kwa ujumla. Hoja hapa kuu ni mbili na zote zinaambatana na sababu zake. Kazi yangu leo ni kuzichambua hoja hizo kwa ushahidi wa kiufundi na kitakwimu. Kuwa makini na tazama video hii hadi mwisho ili uweze kupata picha kamili juu ya hatima ya Mhispania wa Simba. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Acha nikwambie kitu kimoja hapa.
Kitu pekee kinachonipa nguvu kama mchambuzi kuendelea kukuletea uchambuzi bora zaidi ni wewe kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Ukisha subscribe sasa unanipa nguvu na morali ya kesho kukuletea tena uchambuzi kama huu. Ungana na SoccerData sasa kwa kusubscribe, kisha tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania.
Bila kupoteza muda, acha tuanze. Pablo atimuliwe au abaki? Hapa yapo makundi mawili, yote yanabeba hoja zao. Kundi la kwanza linasema atimuliwe kwa sababu ameifanya Simba ikose ladha ya kiuchezaji, lakini pia ameshindwa kubeba kombe la ligi ambayo ndio huwa target ya kwanza ya klabu kwa kila msimu. Upande wa pili wao wanasema Pablo apewe muda kwa sababu kwanza hajapata nafasi ya kufanya usajili, hivyo asihukumiwe ikiwa ametumia wachezaji wa makocha waliopita. Lakini pili wanasema Pablo alikuta Simba ikiwa katika hali mbaya zaidi kwa upande wa majeraha na uchezaji wa timu kwa ujumla. Na mwisho kabisa wanasema Pablo amefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwani ameiwezesha Simba kutinga robo fainali shirikisho Afrika, lakini pia amebeba ndoo ya Mapinduzi na sasa timu ipo robo fainali Azam Sports Federation Cup.
SoccerData inasemaje?
Acha tuanze na hali ya timu kabla ya ujio wa Pablo. Pablo amekuta Simba ikiwa tayari imeshacheza jumla ya mechi 5 Ligi Kuu Tanzania Bara na kushinda 3 na kutoa sare 2, ikijikusanyia jumla ya alama 11 ikiwa katika nafasi ya pili nyuma ya Yanga iliyokuwa na alama 15 katika nafasi ya kwanza.
Kipindi hicho Simba na Yanga walitofautiana jumla ya alama 4 pekee.
Pablo aliikuta Simba iliyokosa muunganiko, iliyojaa mawinga tupu, huku ikikosa namna nzuri ya kuanzisha shambulizi kuanzia kwa Manula hadi katika nyavu za mpinzani. Katika mechi 5 za awali chini ya Didier Gomes da Rosa, Simba haikufunga hata goli moja la move. Yote ni mipira ya kutenga na kona, hasa kuanzia mechi ya Simba Day dhidi ya TP Mazembe, Young Africans, Biashara United, Dodoma Jiji na Jwaneng Galaxy. Pablo alikuja wakati sahihi ambapo timu ilikuwa kwenye mapumziko ya michezo ya kimataifa na mechi zake 5 za awali zilikuwa ni dhidi ya Ruvu Shooting ambapo alishinda goli 3-1 ugenini. Red Arrows ya Zambia alishinda 3-0 nyumbani. Dhidi ya Geita Gold nyumbani akashinda 2-1, dhidi ya Red Arrows ugenini akapoteza 2-1 na dhidi ya Young Africans nyumbani alipata sare tasa. Kiufupi, baada ya kupoteza dhidi ya Red Arrows ugenini, Pablo alishinda dhidi ya JKT Tanzania katika kombe la Azam Sports Federation Cup, dhidi ya KMC na dhidi ya Azam akaenda Mapinduzi Cup akabeba ndoo. Aliporudi baada ya Mapinduzi Cup alipoteza mechi 2 dhidi ya Mbeya City na Kagera Sugar na kutoa sare dhidi ya Mtibwa Sugar. Kiufupi, katika mechi 10 za awali Pablo alishinda 7, akatoa sare 2 na kufungwa 1. Hii ni kabla ya kurejea kutoka Mapinduzi Cup.
Swali, unadhani ni kwa nini mechi 10 za awali Pablo alifanya vizuri zaidi?
Jibu ni fupi tu. Pablo hakuwa ametambulisha mbinu zake, bali alikuwa akitumia mbinu za watangulizi wake, kitu ambacho kilikuwa ni chepesi kwa wachezaji. Lakini pia lazima nikiri kuwa ujio wa Pablo Simba uliongeza morali kwa wachezaji. Kila mmoja alitamani kujituma zaidi ili kujenga imani kwa kocha mpya. Hivyo licha ya Simba ya Gomes katika mechi za mwanzo ilionekana kuwa na makosa mengi kiufundi, lakini bado Simba ile ile chini ya Pablo ilifanya vizuri katika mechi 10 za awali. Mambo yalianza kubadilika baada ya Pablo kuanza kutambulisha falsafa yake ambayo ni tofauti mbali na falsafa iliyokuwa ikitumika awali. Acha tukaichimbe kiufundi falsafa ya Pablo ndani ya Simba na ni jinsi gani hadi leo anaendelea kupambana nayo ili kuhakikisha Simba inakuwa bora zaidi.
Simba ya Pablo ni Simba inayotumia mfumo wa Gegenpressing. Hii ni falsafa tofauti kabisa na ile falsafa iliyokuwa ikitumiwa hapo awali kwa miongo kadhaa, yaani falsafa ya pira biliani au kwa jina la kidunia unaweza iita Falsafa ya Pablo msingi wake mkubwa ni vipindi vya mpito, na hapa hutazama zaidi juu ya mbinu za timu kurudisha mpira haraka katika himaya yao baada ya kupoteza.
Tik-taka.
Na ili kufanya hivi, timu inatakiwa kuwa press kwa nguvu na kwa haraka wapinzani na kuwapokonya mpira. Falsafa hii haishii hapa, ina vitu vingi ndani, lakini kubwa kushinda vyote ni kujibu maswali katika vipindi vitatu vya mchezo. Swali kwa Pablo lilikuwa Simba ichezeje ikiwa na mpira kuanzia uwanda wa chini, wakati na wa juu. Simba ichezeje katika vipindi vya mpito na Simba ichezeje wakati ikiwa haina mpira chini ya falsafa ya Gegenpressing. Kwanza, Simba ya Pablo ikaanza kucheza juu katika uwanda wa mpinzani. Manula hakupiga pasi fupi kwa mabeki wake wakati, bali alipiga ndefu kudondokea kwa mawinga kulia na kushoto. Kiufupi, alihakikisha mpira unakuwa mbali na lango lake. Timu nzima ilisogea juu ikiwemo safu ya ulinzi na kujikuta kuna umbali mkubwa kati yao na golikipa. Mbinu hii iligharimu Simba, kwani timu pinzani walipiga mipira mirefu nyuma ya mabeki wakati, kisha washambuliaji wao kuchomoka kwa kasi na kufunga. Magoli ya Mbeya City na Kagera Sugar ni matokeo ya safu ya ulinzi kuchezea juu. Lakini pia kati ya Inonga na Onyango hakukuwa na kiongozi wa kumtuma mwingine, wote walipanda. Matokeo yake ni kumwacha mshambuliaji wa upinzani kuwa huru. Katika kutatua changamoto hii, Pablo alibadilisha mbinu safu yake ya ulinzi kwa kuungana na holding midfielder. Hawakutakiwa kupanda sana, badala yake box to box midfielder alitakiwa kupanda, kupress na kuacha hawa katika maeneo yao ya msingi ya kiulinzi. Kwa kuwa safu ya ulinzi hasa mabeki wa kati hawakutakiwa kupanda sana, Pablo alitumia zaidi mipira mirefu kutokea nyuma kwenda katikati na pembeni mwa uwanja na hata kushambulia kwa haraka. Mbinu hii ilizua changamoto nyingine kubwa. Simba ikaanza kupoteza uwezo wake wa kupress kwa nguvu inapopoteza mpira, kwani wachezaji wake walijitawanya sana kiasi cha kushindwa kutumia sekunde 8 hadi 6 kuunasa mpira. Simba ikaanza kushindwa kutumia vipindi vya mpito kutoka kushambulia kwenda kushambuliwa na kutoka kushambuliwa kwenda kushambulia kwa faida ya timu. Shida ni kwamba Simba ilipokuwa na mpira ilipiga ndefu pembeni, hapa ilitanua uwanja, na ilipotokea ikapolwa, kanuni ni kufinya uwanja ili kupunguza umbali kati ya mchezaji na mchezaji, lakini pia kuziba nafasi za mianya ya pasi. Simba ilishindwa kabisa kujibadili haraka kutoka kujitanua kwenda kusinyaa. Wachezaji wake walionekana kutumia nguvu nyingi kutimiza jukumu hili, na hii ndiyo sababu kubwa ya majeraha kwa wachezaji wengi wa Simba. Wengi walijikuta wakitumia nishati zao kwa kiwango cha mwisho na hata kupata injury. Kutokana na changamoto hizi, Pablo akaanza kupata mgogoro wa kifalsafa, kwani mwanzo hakutaka kabisa kumiliki mpira. Alichokitaka ni kukaba kwa nguvu timu inapokuwa haina mpira na kushambulia kwa haraka, yaani kwa kushtukiza. Lakini hakuijenga Simba katika mbinu ya kueleweka wakati ina mpira.
Simba haikujua wakati ikiwa na mpira inatakiwa kufanya nini.
Hadi leo haijui. Wachezaji kama wamechanganyikiwa hivi, wanajikuta wanachezea uzoefu tu, lakini hawana formula maalum na falsafa ya kueleweka. Presha kwa Pablo imeonekana kuwa kubwa kiasi cha kugusa kila kipengele cha falsafa yake nusu nusu bila kujenga uwezo na utimamu wa wachezaji wake. Hadi sasa anajikuta hakuna cha maana kifalsafa alichokifanya. Timu inajikuta haielewi mifumo yake ya ushambuliaji na ulinzi, lakini pia hata matumizi ya vipindi vya mpito yamekuwa yakipungua kila mechi. Kiufundi katika falsafa kama hii, kwanza timu ikiwa na mpira inatakiwa kuubana uwanja na kupiga pasi fupi fupi za kwenda mbele, ili ikitokea kupokonywa basi timu iweze kurejesha haraka mpira na kushambulia kwa kushtukiza. Lakini pia lazima mpira uchezwe katika zoni ya mpinzani wakati wote, huku safu ya ulinzi ikijiainisha kimajukumu. Kwa maana mfano, chini ya timu inayotumia mshambuliaji mmoja, basi beki mmoja wakati anatakiwa kumkaba ngada tungada mshambuliaji huyo, na mwingine akiwa huru, huku kiungo wa ulinzi akiwasaidia viungo wa kati na ushambuliaji kupress kwa nguvu. Kiujumla, mbinu hii inahitaji akili nyingi na wachezaji wenye mapafu ya mbwa na kasi kubwa, lakini pia waliotimamu kimwili na kiufundi. Inavyoonekana, mechi 10 za awali Pablo alikuwa akiangalia kama wachezaji waliopo watafiti kwa falsafa yake, na alipogundua Wanaweza kufiti, akaamua ajilipue, ambapo matokeo yake ni kupishana na Yanga kwa alama 13. Kumbuka Gomez aliacha Simba ikiwa na tofauti ya alama 4 pekee na Yanga. Maana yake alama 9 za ziada ni za Pablo mwenyewe. Lakini pia lazima nikiri kuwa falsafa hii haikupaswa kuanza katikati ya msimu, kwa kuwa hii ni falsafa ngumu inayohitaji muda mwingi, kwani kwa utafiti wangu nimebaini kuwa hakuna mtiririko mzuri wa aina ya mazoezi kwa wachezaji na falsafa husika. Lakini pia hakuna vipimo vya mapumziko ya wachezaji dhidi ya aina ya mbinu za kocha ili kuongeza game intensity. Pablo kwa kuungana na kocha wa viungo, hakuna aliyejali ni muda gani wachezaji wanatakiwa kufanya kitu gani kwa kuangalia hali ya miili yao.
Hii kitaalamu huitwa tactical periodization.
Hii ilizaa majeraha wengi ndani ya timu. Akina Boko aliugua muscle cramping hadi wakatukera. Kiufupi, falsafa hii haiwezi kukamilika kwa msimu mmoja. Simba haiwezi kuwa kama Liverpool au Ajax kwa msimu huu tu. Hata Klopp alihitaji misimu 4 ili kuipa mafanikio Liverpool. Simba nayo inahitaji misimu 5 ili kuweza kuwa kamili katika falsafa hii na kuwa kama Liverpool. Nakubali kuwa idadi kubwa ya washambuliaji kuanzia kwa beki wa kati, kiungo wa ulinzi, viungo wa kati na washambuliaji, kuna wachezaji wengi hawafiti katika falsafa hii. Narudia tena,
falsafa hii inahitaji wachezaji wenye umbweha na wenye pace kubwa.
Wachezaji wengi wa Simba, tena wa kikosi cha kwanza, wengi wako slow, ni wazito na laini laini, katu hawawezi kufiti kwenye falsafa hii. Pablo anahitaji kusajili mwenyewe. Pablo anahitaji kupata benchi lake la ufundi analolitaka yeye. Pablo anahitaji kupewa muda zaidi ili kuitoa taswira ya kifalsafa iliyopo kichwani mwake kuileta katika uhalisia. Mwingine bado anajiuliza,
kwa hiyo Pablo atimuliwe au abaki?
Kwanza, kabla ya kujibu moja kwa moja, acha nikwambie kitu kimoja. Shida hapa sio Pablo, shida ni waliomwajiri Pablo. Huenda hawakumjua Pablo, walimwajiri kwa sifa ya kufundisha La Liga, hawakujua kama anakuja kubadili falsafa. Maana wangejua wangemletea wachezaji wanaofiti katika falsafa yake katika usajili wa dirisha dogo. Kwa kuwa viongozi ndio walifanya makosa, wao wanaweza kuamua wajikosoe wenyewe kwa kumtimua au waingie sokoni kumsaidia kupata wachezaji anaowataka kutekeleza falsafa yake. Lakini pia hata wakiamua kuingia naye sokoni, bado Simba haitokuwa na garantii ya kufanya vizuri, kwani kwa utafiti niliofanya nimegundua kuwa Pablo ni kocha asiye na msimamo kifalsafa, hivyo atahitaji misimu mingi zaidi kuijenga timu ya kiushindani kwa levo ya kimataifa. Lakini pia kwa tukio la kurejea kwa Chama, binafsi niliona kama uongozi wa Simba uliamua kujikosoa wenyewe. Hivyo hata kwa ishu ya Pablo usishangae uongozi ukiamua kujikosoa wenyewe tena. Acha nimalize kwa kusema,
timu ndogo huwa hazibadili makocha wake mara kwa mara kwa kuwa huwa zinataka kujijenga kifalsafa, lakini timu kubwa hubadili mara kwa mara ili kupata mafanikio yanayoendana na ukubwa wake.
Ni swala la kuchagua tu. Hadi wakati mwingine, kwa heri.